Na wakazi wa kata ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wanahimizwa kushirikiana kwa karibu na makarani wanaotarajiwa kuanza zoezi la kuwasajili wananchi kupata maelezo kutoka kwa wananchi kupitia mpango wa serikali kuhusu uwezo wao wa kimapato. Pati Mamai Makoha ni mwanahabari wetu akiwa maeneo ya Mlima Elgon.
Akizungumza baada ya kuhamasisha wakazi kuhusu zoezi hilo linalotarajiwa kuanza juma lijalo, chifu wa kata ya Chesikaki Maurice Wetala amesema itakuwa bora iwapo wananchi watatoa maelezo sahihi kuhusu uwezo wao kujimudu kimaisha ili kuwezesha serikali kupata takwimu kamili kuhusu uwezo wa kimapato wa wananchi kote nchini.
Mupeane vijana ambao au makarani watakuwa wanatembea na wale village managers ama wazee wa vijiji, ushirikiano ulio bora wanapokuja kwa ajili ya usajili huo, kwa sababu hafla hii ama zoezi hili ni la muhimu sana na linahitaji ushirikiano ulio bora ili kwamba wakakamilishe kazi hiyo kwa wakati kulingana na ratiba ya serikali. Wale ambao watakuwa wanatembea kwa awamu ya pili ambao tunaita enumerators watakuwa wanaangalia mazingira ya mtu hasa kuanzia nyumba, kuangalia vile vyumba vyetu vya kujisaidia ama choo. Watakuwa wanaangalia uwezo wako katika mazingira yako ya nyumba na hasa kijumla uwezo wako wa mapato, so that ifanye serikali iangalie upungufu ambao uko nao ndio ijue ni kiwango gani cha usaidizi ambayo inaweza kusaidia mtu kama huyo.
Na huku kaunti ya Bungoma ikiratibiwa kuwa miongoni mwa kaunti ambazo usajili huo unatarajiwa kuendeshwa kwa kiwango kikubwa kati ya asilimia 30 hadi 50, Wetala amewataka wakazi kukumbatia zoezi hilo kikamilifu linalotarajiwa kuchukua siku 21.
Tukiwapatia ujumbe kutoka kwa serikali, kutoka idara ya jamii ambayo inahitaji usajili wa watu ambao na viwango vyao vya mapato ili kwamba wakapate kupata usaidizi kutoka kwa serikali. Tumempatia ujumbe kutoka kwa serikali kwamba hawa watu watapata nafasi kwa sababu Bungoma County imeratibiwa kuwa katika kiwango cha asilimia 30 hadi 50 ambao wanatakana wakuwe na usajili wa jamii ambayo inaitwa mass registration. Na baada ya hiyo zoezi tutakuwa na enumeration ambayo itachukua siku 21 ambayo itakuwa sasa kutoka kwa nyumba kwenda kwa nyumba ili kupata maelezo na ujumbe maalum kutoka kwa wale ambao watakuwa wameandikisha kwa awamu ya kwanza.
Aidha, amewataka wakazi kufuata ratiba ya usajili huo ili kuhakikisha wote wanapata kusajiliwa.
Hafla hii inaanza rasmi kwa awamu ya kwanza siku ya tarehe 17, ambapo tarehe 17 tutakuwa katika soko ya Kimama. Siku ya tarehe 18 mwezi huu wa sita tutakuwa Chemondi, soko ya Chemondi. Siku ya tarehe 19 tutakuwa Kapkorongo Market ama soko ya Kapkorongo. Siku ya tarehe 20 mwezi wa sita tutakuwa soko ya Kimabole. Siku ya tarehe 21 mwezi wa sita 2024 tutakuwa katika ofisi ya chief. Pia katika siku ile wale ambao watakuwa hawajapata nafasi ya kusajiliwa katika hizo sehemu zote watakuwa na nafasi ya kusajiliwa katika ofisi ya chief katika eneo la Embakasi.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.